Nashukuru na mchezo nadhani ulikuwa mzuri, kipindi cha kwanza mpaka cha mwisho mchezo ulikuwa mzuri.
Mchezo huu kwako ulikuwa una maana gani?
Ni mchezo mzuri, ukipata nafasi ujue ukiwa uchezi muda mrefu, ukija ukipata nafasi ya kucheza kwanza unajisikia furaha na pia nadhani confidence inaongezeka. Ukipata mechi mbili tatu confidence inaongezeka. Kwa hiyo na nimejisikia furaha sana kupata nafasi katika mchezo wa leo.
Uliondoka ukiwa umeacha matokeo mabaya sana kwenye Mapinduzi katika dimba hili. Pengine mwalimu alivyokuamini tena leo, uliingia ukiwa unawaza nini zaidi?
Mimi naamini kila kitu kikitokea na kiachaga hapo hapo naanzaga upya. Kwa hiyo nilivyoingia nilikuwa tu nafikiria mchezo wa leo na sio vinginevyo.
Na Mafunzo ni mpinzani wa namna gani kwa nyinyi mlivyomtazama?
Ni timu nzuri, ni timu ambayo inacheza vizuri na sabu zao kuanzia kikosi cha kwanza mpaka sabu zilizoingia ilikuwa ni timu nzuri.
Wanasimba wategemee nini sasa kwako? Mwalimu anaendelea kukuamini?
Mwalimu akiniamini naamini watapata vitu vizuri. Kwa hiyo mimi sina mamlaka ya kujipanga mimi mwenyewe. Kwa hiyo mwalimu akitoa nafasi nitaitumia kama ilivyo.
Lakini kutokupata nafasi mara nyingi, hii inakuwa inakuathiri.
Ya, kama mchezaji nakuathiri. Kama mchezaji nakuathiri kwa sababu usipopata nafasi mara kwa mara confidence inashuka. Kwa hiyo unapopewa mechi unakuwa unacheza chini ya kiwango. Kwa hiyo ukiwa mchezaji yote unatakiwa kupata nafasi ili uongeze kiwango.
Na kipi ambacho umekichukua kama funzo kwenye mchezo wa leo lakini pia michuano kwa ujumla kwa kwanza?
Funzo nadhani katika mchezo wa leo nadhani kupata clean sheet ni kitu cha mwendelezo, ni kitu kizuri na tutarajie vitu vingi katika michezo ijayo.
Mnawaza nini baada ya uhaba wa makombe wanasimba kwa kulitazama kombe hili la Muungano?
Sisi tunaweza kuchukua kikombe, hatuwazi kitu kingine chochote. Yaani tunachowaza kila mchezo kwetu ni fainali, tukipata matokeo tuende katika hatua nyingine ya fainali.
Nafasi hiyo mnaiona pia?
Ya, inaonekana.